Mwamba wa Lusaka Clatous Chama ni yule yule ndani ya uwanja kutokana na kuendeleza ubora wake licha ya Simba kukosa matokeo kwenye mchezo dhidi ya Tanzania Prisons. Alifanya kazi yake kwa ushirikiano na wachezaji wenzake, lakini bahati haikuwa kwao. Kwenye mchezo dhidi ya Tanzania Prisons uliochezwa uwanja wa Jamhuri Morogoro, alikuwa kwenye majukumu yake ayapendayo alipokomba dakika 90 huku akiwa na siku mbaya kazini. Chama alishuhudia ubao ukisoma Simba 1-2 Prison, huku Samson Mbangula akiwa shujaa wa jela jela kwa kufunga mabao yote mawili dakika 45 na lile la pili dakika 62. Bao la Simba lilifungwa na Fabrice Ngoma dakika 89 ikiwa imesalia dakika moja mchezo huo kugota mwisho, na ilibaki hivyo mpaka mwisho wa mchezo Simba walipopoteza pointi 3 mazima wakiwa nyumbani. Unakuwa ni mchezo wa pili kwa Simba kupoteza ndani ya ligi. Mchezo wa kwanza ilikuwa ni Novemba 5, 2023 waliposhuhudia ubao wa uwanja wa Mkapa ukisoma Simba 1-5 Yanga, na bao la Simba lilifungwa na Kibu Dennis. Tukirejea kwenye mchezo wa uwanja wa Jamhuri, majukumu ya mapigo huru yalikuwa kwenye mguu wa Chama ambaye alipiga faulo 8, hakuna iloleta matunda. Ilikuwa dakika 25, 32, 45, 56, 75, 77, 89, 90. Pia kasi ya mchezo ilimpa nguvu Chama kuwa kwenye jukumu la kurusha mipira kama alivyofanya dakika 44 na 45, huku ngoma ikiwa ni nzito kwa Simba kuambulia ushindi na kwa wajelajela kwao ilikuwa ni furaha. Chama alipiga zaidi ya pasi 54 akitumia mguu wake wa kulia, huku kati ya hizo ni 6 pekee hazikuwafikia walengwa. Naitwa Lunyamadi Zomliuka, a boy from Njombe place to be.